Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allaha kan wa huwa ala makan qabla khalq al-makan lam yataghayyar amma kan alima ma kan wa alima ma yakun wa alima ma la yakun wa alima ma la sayakunu law kana kaifa kana yakun. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil Mustafa Muhammad salawatullahi alayhi wa alayhim ajma'in. Muhammad alladhi jaa bid-din al-islami alladhi la yaqbalu Allahu yawm al-qiyamah dina ghayrahu illa al-islam. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ambaye kwanza kabisa ndiye aliyetuweza kutukusanya mimi pamoja na wewe katika viwanja hivi. Tumekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kumswalia na kumsifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile mtume ambaye aliyekuja na dini ya Uislamu, dini ambayo yauma alqiyama Allahu tabaraka wa taala hatakuja kuikubali dini nyingine yoyote isipokuwa dini hii ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika viwanja vya Maulidi. Wengi tumeacha vitanda vyetu, tumekusanyika hapa kwa lengo la kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu ameweza kutuchagua mimi na wewe kufika siku hii ya leo, si kwa ujanja wetu wala si kwamba sisi ndo majemedari sana, hapana. Hivi sasa tunapozungumza kuna wenzetu tayari wapo katika kile kizito cha sakaratul mauti. Hivi sasa tunapozungumza tayari wenzetu wametoka kuwekwa katika tumbo la ardhi. Hivi sasa tunapozungumza kuna wengine tayari wanaagana na ndugu zao kwenda kuelekea katika maisha mengine ya akhera. Mimi na wewe Allah ametupa tiketi ya kuweza kukutana. Kwanza kabisa tumshukuru sana Allahu tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuongeze na ya pili, tumalizie na witri. Ndugu zangu, nimelitanguliza hili kwa sababu Mtume Muhammad anasema almautu baghtatan, umauti unakuja ghafla. Tatoa mfano mmoja. Siku mbili nyuma nikiwa maeneo ya Mwenge pale kuelekea ukanda wa Tegeta, tulikuwa na usafiri wa pikipiki. Mashekhe mtaniwia radhi kidogo, natoa mfano. Wakati tunaelekea mbele yetu kulikuwa na kijana akiwa anaendesha usafiri wa pikipiki. Kijana yule alikuwa akimpakia mwenzie ama alimpakia mwenzie nyuma, bimaana wapo watu wawili katika ile pikipiki. Wakati wanatembea na ile pikipiki, wale vijana wakawa na ile michezo ya kuichezea ile pikipiki ile, wenyewe wanaita kuchora. Anaenda yamina wa shimala, yamina wa shimala. Wakawa wanajiona mafahari, wao ni hodari katika kuichezea ile pikipiki. Hii njia tayari hivi sasa ipo kwenye matengenezo. Ikafikia pahala ghafla bwana wakaja wakalipanda jiwe. Walivyopanda lile jiwe, ile pikipiki ikateleza. Ubavuni mwao kukawa na gari aina ya semi lile.
Ilivyoteleza moja kwa moja tairi ya nyuma ikaja ikapiga katika ile pikipiki. Baada ya kupiga ikampelekea ikamchota yule dereva, ikamkanyaga kiunoni ile tairi, na yule abiria akachotwa akawa amenasa sasa mule ndani, akawa tayari anaburuzwa na ile gari. Dereva hajui lile wala ile, anazidi kutembea. Yule bwana ambaye alikuwa kule chini, kilichofanya tujue kwamba yupo kwenye gari, yule bwana nilimuona wakiwa wawili, lakini pale namuona yuko peke yake chini pamoja na pikipiki, mwenzie yuko wapi? Ndipo tunakuja kuangalia, tunaanza kukutana na kiungo kimoja baada ya kimoja. Tunakutana na mguu, tunakutana na utumbo, tunakutana na bandama. Yule bwana aliburuzwa umbali wake kutoka hapa kama na chama pale. Ikabidi sasa tumkimbilie yule dereva kwamba bwana dereva, unaua huko. Yule bwana kusimama kuja kuangalia yule mtu tayari amebaki kifua tu, chini kote viungo vimeisha. Almautu baghtatan. Laiti kama ungekuwa wanajua kwamba leo sisi tunaenda kutoka roho yetu katika sehemu ile, basi ile pikipiki wangeendesha kwa heshima. Lakini Allahu tabaraka wa taala ametuwekea panzia ya kuona ya mbele yetu na ametufungulia panzia ya kuweza kuyajua ya nyuma yetu. Mimi na wewe hatujui roho zetu zinatoka muda gani, ila tukikumbuka lini tumezaliwa, tulizaliwa wapi, yote tutaweza kukumbuka. Ndugu zangu Waislamu, Allahu tabaraka wa taala ametujalia neema nyingi sana. Allah ametujalia neema nyingi sana, mimi pamoja na wewe. Miongoni mwa neema ambazo Allahu tabaraka wa taala ametujalia, Allah ametujalia mimi na wewe neema ya viungo. Allah ametujalia mikono, Allah ametujalia macho, Allah ametujalia miguu. Hizi neema ambazo Allahu tabaraka wa taala ametujalia sio kama sisi ni wajanja sana, hapana. Hizi ni neema tu. Je, tunazitumiaje neema ambazo ametujalia Allahu tabaraka wa taala? Tutasimamia katika pointi hiyo. Tunazitumiaje neema ambazo ametujalia Allahu tabaraka wa taala? Nikasema hapa miongoni mwa neema Allah ametujalia neema nyingi sana. Miongoni Allah ametujalia viungo. Lakini leo hebu tuangalie kiungo kimoja katika viungo vya mwanadamu, na kiungo ambacho kila kukicha basi mwili wote unapenda kukihusia kiungo hicho kisiweze kuteleza, kwani kuteleza kwake ni asbabu ya mwili mzima kuweza kuangamia na kuweza kuingia katika moto wa Allahu tabaraka wa taala. Allah tuepushe na moto wake. Kiungo gani hicho? Tuangalie ulimi. Allah ametujalia ulimi, ulimi ambao Mtume ameuelezea katika hadithi mbalimbali. Miongoni aktharul khata ibni adama bilisanihi, Mtume huelezea sana. Nitawapa mfano mmoja Waislamu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa yeye na binti yake, binti yake ambaye aliyeweza kukishuhudia kifo cha baba yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watoto wote wa Mtume saba. Hapa namzungumzia Fatima alaiha salatu wassalam. Siku moja Fatima alikuwa amekaa na baba yake Mtume. Mtume alikuwa akimuaidhi binti yake. Wakati Mtume anamuaidhi binti yake, wakatokea watu wawili, mmoja mrefu, mmoja mfupi. Lakini yule mrefu alikuwa amevaa vazi aina ya kanzu, vazi lake lile lilikuwa fupi. Lakini yule mfupi naye alikuwa amevaa vazi aina ya kanzu, lakini vazi lake lilikuwa refu. Wanakuja anda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walipofika kwa Mtume, mabwana wale wawili wakamsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kumsalimia mabwana wale wakamwaga Mtume, wakawa wanaondoka. Walipofika hatua kidogo, Fatuma akageuza shingo yake akawatazama wale watu wawili. Baada ya kuwaona, Fatuma alipatwa na kicheko kikubwa sana, akamwambia, baba, hivi hawa watu wana akili sawa sawa? Ikiwa huyu mtu mrefu amevaa vazi fupi na huyu mtu mfupi amevaa vazi refu, wana akili hawa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia binti yake, waite wale watu wawili. Fatuma akawaita wale watu wawili. Mtume akawaambia waombe radhi. Fatuma bila ya kubisha akawaomba radhi wale watu wawili. Baada ya kusamehewa wakawa wanaondoka wale mabwana. Kila mmoja azingatie kisa hichi. Walipofika hatua kidogo, Fatuma akageuka tena akawatazama kwa mara ya pili. Kile kicheko kikampata tena, akacheka, baba hapana, watazame hawa watu wapo sawa sawa. Subhanallah. Mtume Muhammad akamwambia tena mwanaye, waite wale watu wawili. Mtume nani, Fatuma akawaita. Baada ya kuwaita, Mtume akamwambia mwanaye Fatima, waombe radhi hawa watu wawili. Baada ya kusamehewa, baada ya kuomba radhi na kusamehewa, mabwana wale wakawa wanaondoka. Walipofika hatua kidogo karibia ya kukunja, Fatuma alipogeuka, alipoona tena akashindwa kujizuia kwa mara ya tatu, kikampata tena kicheko kikubwa. Tumswalie Mtume Muhammad. Fatuma akacheka kicheko kikubwa sana, akamwambia baba, hebu waambie bwana, kwa nini wasibadilishane wale? Haiwezekani yule mrefu anavaa vazi fupi na huyu mfupi anavaa vazi refu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuchoka, akamwambia tena mwanaye, waite wale watu wawili. Baada ya kuitwa kwa mara ya tatu, walipofika pale, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia nini binti yake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia nini wale mabwana? Baada ya kufika, Mtume akawaambia waombe tena radhi hawa mabwana. Baada ya Fatuma kuwaomba radhi wale mabwana, baada ya kumsamehe Fatuma, wakawa wanataka kuondoka, lakini kabla hawajaondoka Mtume akawaambia, hebu msiondoke, subirini. Pale pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia binti yake Fatima, nyoosha viganja vyako viwili vya mikono. Fatuma akanyoosha viganja vyake viwili vya mikono. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia mwanaye, kohoa hapo mara moja. Fatuma akakohoa katika viganja vyake vya mkono. Alipokohoa kwa mara ya kwanza, wakatoka nyoka 10 wadogo wadogo wakiwa katika viganja vyake. Mtume Muhammad akamwambia mara ya pili, kohoa tena. Fatuma akakohoa, akatoka tena nyoka 10 wakiwa katika viganja vyake. Mtume Muhammad akamwambia mara ya tatu, kohoa tena. Fatuma akakohoa, akatoka tena nyoka 10 wakiwa katika viganja vyake. Fatuma anatetemeka, hajui hawa nyoka amekuwaje kuwaje, vijoka vinacheza katika viganja vyake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha tena kumwambia binti yake, unawajua hao nyoka wametoka wapi? Fatuma akiwa anatetemeka anasema, hapana baba, sijui hawa nyoka wametoka wapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hukutumia vizuri ulimi wako, hukutumia vizuri ulimi wako. Laiti kama hawa watu wasingekusamehe, basi hawa nyoka kadiri dakika zinavyozidi kwenda ndio wanazidi kukua, na nyoka ambao wangeenda kukuadhibu pindi ungeingia katika kaburi. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa tujiulize, mimi pamoja na wewe tunawasema kwa mabaya watu wangapi? Tujiulize, mimi pamoja na wewe tunawasengenya watu mara ngapi? Bali linsanu ala nafsihi, basi kila mmoja anaelewa alilofanya katika nafsi yake. Lakini malizie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Tashi hapo tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye akili sawasawa ni nani? Mwenye akili sawasawa ni yule ambaye mwenye kufanya mambo mema, mambo ambayo yatakuja kumsaidia baada ya kufa kwake. Mimi na wewe hatujui muda gani, dakika ngapi, sekunde gani, mwaka gani ambao tumebakisha kuishi katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, tutumieni muda wetu vizuri, tutumieni ulimi wetu vizuri ili tuweze kupata salama pindi tunapomaliza maisha yetu ya duniani, tunapoenda kuanza maisha ya kwanza katika maisha ya kaburi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusome madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika sirati mustaqima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasome wazazi wetu, na mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.